Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, leo tuko kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam tukiangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Njombe Mji utakaofanyika hapa kwenye majira ya saa 10 kamili jioni. Na katika mchezo huu tunaona Yanga Africa ni mwenyeji. Mchezo wao wa kwanza Njombe Mji walicheza kwao Njombe na Yanga walifanikiwa kwa ushindi wa goli 1-0, na goli hilo lilifungwa na Ibrahim Wajibu na walilipata kwa kweli ilikuwa ni shida, lakini ni jitihada zenyewe za mchezaji binafsi ambalo ilimfanya kamimina cross ndani na kuwafanya Yanga kupata pointi 3. Leo wanakutana kwenye uwanja wa Uhuru. Je, watapata zile pointi 3 au watagawana pointi? Basi tumeongea, tunaenda kuongea na mashabiki wa Yanga tuwasikilize nini maoni yao kutokana na mchezo huu hapa. Tumeangalia Njombe Mji walikutana na Simba wakafungwa goli 4-0 kwenye uwanja huu hapa. Je, wao watawafunga goli 4-0 au mchezo huu watagawana pointi? Twende kuwasikilize mashabiki.
Mimi naitwa Abdalla Juma.
Tunaona Yanga ambaye anashuka dimbani katika mchezo dhidi ya Njombe Mji. Yanga anatafuta pointi 3 na tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengi tu wanakosekana katika mchezo huu. Kwa kweli kaka, imekaaje hii?
Kweli kwamba timu yetu ina majeruhi wengi, lakini bado kuna wachezaji wapo ambao wana uwezo wa kuperform kama hao ambao ni majeruhi. Na kweli mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa kushinda na imani baada ya dakika 90 Yanga tutakuwa tumeshinda kama tulivyofanya Iringa wiki iliyopita.
Tukiangalia kwamba Yanga msimu huu tofauti na misimu ile ambayo imepita, kwa upande wako wewe unaonaje kwamba Yanga inaweza kutetea ubingwa labda?
100% Yanga bado ina uwezo wa kutetea ubingwa na itatetea ubingwa, na mwisho wa siku Yanga ndo atakuwa bingwa.
Tunaona kwamba Simba watani zenu wako juu kileleni kwa pointi 38 na nyinyi mkiwa na pointi 31. Wewe hii haikupi labda hofu kidogo?
Haitupi hofu kabisa, kwa sababu mpira ni mchezo wa kiwanjani na hizo pointi 7 zinaweza kupunguzika uwanjani tu, na mechi bado nyingi tu. Kwa hiyo tuna imani kabisa hizo pointi 7 tunaweza kuzipunguza na sisi tukachukua ubingwa. Kwa ukiangalia hata mwaka jana kuna kipindi wakati raundi ya pili inaanza walituzidi pointi 8, lakini mwisho wa siku Yanga ndo akawa bingwa.
Bwana, kwanza kabisa naomba jitambulishe jina langu, naitwa Mwajeki Mtata, Yanga Afrika. Mimi naomba niseme kwamba kuhusu mechi inayofuata hapa kati ya Njombe Mji na Yanga Da Africans, nasema naitakia kila laheri Yanga yangu na nina imani Yanga itachomoza na pointi 3 muhimu. Kwa kweli mchezo huu kama unavyochukulia watu wengine, mchezo ni mgumu kwa kweli, kwa sababu mchezo ni mgumu, kwa sababu mchezo ni mchezo, mpira ni mchezo wa makosa. Atakayefanya makosa ndiye atakayepoteza mchezo huu, lakini sisi kama wana Yanga tunajiamini kwa 90% ya kuwa timu yetu leo lazima ibuke na pointi 3. Of course tupo kimya kutokana na aina ya mchezo wenyewe. Njombe Mji sisi hatuwezi kuwawekea shamla shamla kubwa sana, kwa sababu tulichokuja leo hii hapa ni kuchukua pointi 3 na goli zetu sio chini ya 3. Kwa hiyo ingekuwa tunacheza na timu ambayo inatuumiza kichwa, tungeona shamla shamla hapa mjini.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.